Naam, na tukirejea tena Kenya, inaonekana kwamba ni miongoni mwa nchi zinazojiandaa kuadhimisha miaka 104 ya vita vya kwanza vya dunia, ambapo wadau wa utalii nchini humo wamechagua mwezi Novemba kwa ajili ya kumbukumbu hizo. Moja ya mapambano makali ya vita hivyo yalitokea eneo la Taita Taveta nchini Kenya, kati ya Wajerumani waliokuwa wakoloni wa Tanganyika na Waingereza waliokuwa wakoloni wa Kenya, Uganda na Malawi. Mwandishi wetu wa Mombasa, Salma Mohamed, amezuru eneo hilo la Taita Taveta na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Mwaka 2014 ulimwengu uliadhimisha karne moja tangu vita vya kwanza vya dunia vilipozuka na kudumu kwa miaka 4. Eneo hili la Taita Taveta, kilomita 300 kutoka jiji kuu la Kenya Nairobi, litasalia kuwa kumbukumbu ya mapambano makali katika vita vya kwanza vya dunia. Sehemu hii iliyo mpakani mwa Kenya na Tanzania ilikuwa bora zaidi kwa vita, haswa kutokana na milima na pori kubwa. Kuna alama nyingi zinazoashiria vita kati ya mwaka 1914 1918. Bunduki, maganda ya risasi, makombora, sarafu za Uingereza pamoja na sarafu za Ujerumani zote zimehifadhiwa hapa. Hii ni sehemu ya chini ya mojawapo ya magari ya kijeshi wakati huo. Kando yake ni mtambo wa treni. Takriban wanajeshi 3,000 wanakisiwa kuangamia katika mapambano ya Taveta pamoja na raia takriban 1,000. Kupitia simulizi, wakazi katika eneo hili wanakumbuka historia ya vita hivyo.
Kusema kweli, sisi tuna alama nyingi sana. Kuna kando na makaburi, makaburi yako Bura, yako Voi, yako Mwakitau. Bado mpaka leo alama zao maandaki tunayaona, yale mitaro mitaro waliochimba miaka ile.
Moja ya alama muhimu ni hapa Mwashoti Fort, iliyojengwa kuwapa heshima wanajeshi wa Kiafrika. Yamkini walilazimishwa kuwasaidia wanajeshi wa Uingereza kupigana na wanajeshi wa Jerumani. Huu sasa ni utalii wa aina mpya ambao Kenya imeanza kunadi. Kampuni ya Sarova Hotels and Lodges inajitayarisha kufanya maonyesho ya kumbukumbu za vita vya kwanza vya dunia vilivyoripotiwa kuendelea Taveta miezi mitatu hata baada ya Ulaya kutangaza kuwa vita vilikuwa vimemalizika. Shughuli hii ya Novemba itahusisha familia za wanajeshi waliohusika katika vita, watalii na balozi kutoka mataifa zaidi ya 10. Watakaohudhuria watazuru makaburi ya wanajeshi na uwanja wa ndege uliotumiwa na ndege ya kwanza Afrika Mashariki.
2014 tukikumbuka mwanzo wa vita, Waingereza walikuja wengi sana, hata ambassador alikuwa hapa. Wajerumani pia walikuja, ingawaje Wajerumani mwanzo mwanzo walikuwa wanasema hatutaki kuhusika kwa sababu dunia yote inajua sisi tulipoteza.
Ingawa serikali ya Kenya inatambua historia hii, inapata msukumo mkubwa ili kuhifadhi sehemu hii ya kihistoria kupitia mamlaka ya kumbukumbu ya kitaifa. Mfano unaotajwa zaidi barani Afrika ni nchi ya Afrika Kusini ambayo inafaidika kutokana na utalii wa Battlefield. Ni dhahiri kwamba sehemu hii imehifadhi historia kubwa ya vita vya kwanza vya dunia. Si mahandaki kama hili au majina kama vile Mwakitau au Mwashoti. Lakini kwa sasa sehemu hii ni hifadhi ya wanyamapori inayomilikiwa na kampuni ya Sarova Hotels. Salma Mohamed, VOA, Taita.